Kusikiliza ba mdogo wangu.
Sawa kabisa.
Kiukweli nimekaa nikajifikiria hapo ulivyokuwa unaongea, na nimeona japo nilikuwa na hasira, lakini nimeona kwamba makosa tumefanya wote.
Eh.
Na mara zote wanasema hasira ni hasara. Ila mimi ninachokiona, mimi naona tusameheane tu. Mimi ninachokiona naona unisamehe kwa yale ambayo nimekukwaza, nimekutukana sana, nimekudhalilisha, wakati sote huwa tuna makosa. Naomba tusameheane. Alafu kila kitu kinachofuata kiendelee.
Sawa, hamna shida.
Ehe, hiyo ndio inatakiwa sasa. Hapo vizuri. Maana wote mmeteleza, sasa mnanyanyuka na kuendelea na nini? Na safari. Hatuwezi kuahirisha mpango wa harusi.
Ba mdogo asante, nashukuru sana.
Kwa binti yangu Agnes usiwe na hofu.
Asante.
Usiwe na hofu.
Sasa cha kufanya ba mdogo, ngoja nimsindikize kidogo.
Eh. Sawa sawa.
Eh.
Haina shida wanangu.
Haya sawa.
Asante.
Unataka kuharibu bwana.
Haya.
Wewe huoni mtoto alivyo?
Kikweli sifurahi hali hii, ila ninashukuru niko hai, maana aliyeniumba yuko hai, naamini atanibariki. Ila siwezi kufuru wala siwezi hukumu, ila ninashukuru Mola wangu aliye juu. Wapo wananipenda, wengi wananitenga, sina pesa masikini naonewa na watu, ila maisha kwangu ni kama funzo. Yote haya naamini yatapita, ila maisha kwangu ni kama funzo, naamini haya yote yatapita.
Sasa wanakijiji wenzangu nimewaita hapa, kuna dharura kidogo imetokea upande wangu na upande wa familia yangu. Nafikiri Bwana Mkulasi yule mgeni aliyekuwa amehamia hapa kijijini anakaa kwa Mr. Zwangala. Nafikiri ulikuwa unamfahamu, ambaye ndio huyu hapa. Amejaribu kupiga pigia vibarua kwenye mazingira, na mmojawapo ya watu ambao amewafanyia kazi akiwemo na huyu hapa mwanakijiji mwenzetu. Sasa bwana, katika hangaika hangaika, zunguka zunguka kwenye harakati za kuwalea wadogo zangu, nilimkwaza sana jamaa yule, lakini sikujua lengo lake hasa lilikuwa ni nini kuhusu ndani ya familia yangu. Sikujua kama alikuwa na mahusiano na mdogo wangu. Kwa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa na mkutano na mdogo wangu, nilifikiri ni mtu ambaye ana nia mbaya na mdogo wangu. Kwa baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naviona ndani ya familia vijakaa sawa, mara mdogo wangu anisikilizi, mara anakuwa na maamuzi ya ajabu, mara anafanya vitu mpaka mimi mwenyewe nafanya nini? Nashangaa. Mpaka ikafikia hatua huyu bwana nikamzuru, niseme nikamzuru kwa kuwatafuta vijana, mpaka ikafikia hatua tukampiga. Na kijana ambaye nishikana naye ilikuwa ni huyu hapa. Huyu hapa ambaye amesimama nyuma yangu. Sasa bwana, nipo kwenye harakati za maisha, baada ya kuona mdogo wangu mmoja amechumbiwa na huyu mwingine ambaye alikuwa anatafuta na yule jamaa ametoroka hapa nyumbani, ikaonekana hapa nyumbani siwezi kukaa peke yangu, maana huyu tayari ameshatoroka, na nikajua kabisa lazima atakuwa ametoroka na yule jamaa. Baada ya kufuatilia mpaka kwa Zwangala, na Zwangala akasema yule jamaa haonekani siku hizi, ana siku mbili hayupo pale kwake. Basi ikabidi na mimi niwe na maamuzi ya kuoa, lakini sasa nikaamua nioe mtu ambaye nilikuwa kidogo na mahusiano naye, ingawa hapa nyumbani nilikuwa sijamtambulisha kwa ndugu zangu kwa ajili ya ile kimaadili. Maana kama ingeonekana kwamba na mimi nimeshaingia kwenye mahusiano, ingekuwa vigumu sana kuwakanya ndugu zangu. Sasa bwana, leo hii imetokea kituko ambacho kwenye macho ya kawaida nimekipokea, ila ni kimenistaajabisha sana. Yaani kitu ambacho sikutarajia. Sasa nimempigia mtu ambaye nilikuwa na maamuzi na mahusiano naye toka mwanzo. Namwambia bwana, njoo nyumbani. Hapa tulipofikia tunatakiwa tuoane. Haya mambo ya kufichana fichana huko tuache. Uje hapa nyumbani Basi tupange staili ya kwenda kwenu. Basi nashuka kule chini kumpokea. Sasa wakati nashuka kuja kumpokea huyu,
Sawa sawa.
basi ikabidi niende pale. Nafika pale, wakati gari linafika hivi na huyu anashuka, ghafla naona pikipiki na wafikisha hao wawili.
Eh, sawa.
Sasa baada ya
Hapo ikawaje kwanza?
nilichokifanya, wakati nipo nashangaa, nikaona huyu anakimbia spidi kaka, anaenda kumkumbatia.
Yaani mchumba wako huyu ndo anaenda
Anakimbia spidi, anaenda kumkumbatia.
kwa hiyo Bwana Morris.
Anaenda kumkumbatia huyu.
Se.
Sasa hapo yani nikakaa nimedua, yani maana kama vile sielewi, yani ni kama nimeingia mbingu nyingine. Ila baadaye nikatuliza pumzi. Huyu akamkumbatia, akamuuliza unaenda wapi mdogo wangu? Huyu kakaa kimya.
Mm.
Lakini wakati huo nikamwona mdogo wangu naye akawa na aibu, hakuweza kunisogelea. Nikakaa nimemwangalia hivi kwa jicho kali. Mdogo wangu alichokifanya akasema, kaka, naomba unisamee, mimi haya ndo maamuzi niliyoamua niyafanye.
Kwa nataka kusema walikuwa wanatoroka au
Walikuwa wanatoroka, maana silikuwa siku mbili nyumbani hawapo, na nimeenda kwa ZWANGALA pale, nimeuliza ZWANGALA anasema yani ni siku mbili, na wakati jamaa anaondoka kumwaga ZWANGALA.
mhm.
Lakini akili mimi ikanituma kwamba kwa mshike mshike ambaye ilikuwemo ndani, huyu jamaa atakuwa ametoroka na mdogo wangu. Basi pale hakika sikuamini nilichokiona mbele ya macho yangu. Kaa nimeduaa, nilichokifanya nikamwita Bwana Morris. Bwana Morris akakaa ameniangalia. Nikasema, Bwana Morris, kweli dunia ni tambara bovu, na usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza. Hakika nimefanya mambo makubwa kwako mabaya, mambo ya kutia aibu, ila leo hii naanguka kwenye 18 zako. Hakika naomba unisamehe. Bwana Morris aliwaka pale. Bwana Morris aliwaka. Sasa mimi nikaangalia nifanye nini hapa. Akili kanijia. Nikasema, Bwana Morris, naomba unisikilize kwa makini pamoja na mdogo wangu. Wakati huo mdogo wangu hapo akiwa ananiomba msamaha, huyu anawaka na huyu anauliza hivi ni nini kinaendelea, mbona sielewi?
Mhm.
Basi nikasema hamna, haya tuwezi tukayamalizia hapa barabarani, na waomba turudi nyumbani tukayamalize, maana yameshatokea, hatuna namna.
Barabarani.
Bwana Morris akakataa, akakataa. Mwisho wa siku mdogo wangu akamtuliza, akamwambia kwa sababu kaka amesema turudi nyumbani twende tukayamalize, nafikiri hamna shida na jambo jema.
Mm.
Kwa sababu kama mimi nimetoroka nyumbani na siku mbili, kama ni mimba basi nimeshaipata, kwa hiyo hana namna, twende nyumbani. Kambembeleza. Baadaye Morris kakubali kuja hapa nyumbani. Fika hapa nikaona ili jambo siwezi kulimaliza peke yangu, niwaite nyinyi wanakijiji, angalau tujaribu kuona jinsi ya kuliweka sawa hili jambo, tukiwa na Bwana Morris ambaye hapa sisi kwenye kijiji chetu tulimtambua kama mpiga vibarua.
Sawa.
Kweli kweli kweli.
Naona. Kwa hiyo nimewaita hapa wanakijiji, jamani, tujaribu kumuomba Bwana Morris msamaha, tuwekane mambo, tuweke mambo wazi. Basi kama ni masuala ya ndoa yaendelee, hatuna namna. Ndio hicho hicho nilichowaitia hapa.
Ibuku, umeongea mengi sana, nimeyasikia. Lakini kwa hicho ulichonifanyia tangia nyuma siwezi kukusamehe. Siwezi kabisa, kwa sababu umenitesa sana. Na wewe rafiki yako huyu. Mimi ni mwanadamu, mimi sio punda. Lakini angalia Mungu alivyokuwa wa ajabu. Unaangukia kwenye penzi la mdogo wangu.
Bila wewe kujua kabisa kwamba mtu unayemnyanyasa hapa kijijini, ipo siku mnaweza mkakutana katika engo nyingine tofauti na hii. Katika hili huwezi kuwa shemeji yangu. Wewe ni mkatili sana. Mmenichukulia kama mnyama hapa kijijini. Leo hii unaitisha kikao nionekane mimi ni mtu. Mangapi? Utaki mahusiano kati yangu mimi na mdogo wako? Kaka, mapenzi yalazimishwe, yapo hivyo. Lakini nyinyi mmenichukulia kama mnyama. Mimi nateswa. Nashinda njaa kwa ajili yenu nyinyi, nashindwa kuwa na amani kijijini. Alafu leo hii unadiriki unaambia kwa mimi nikusamee wewe. Hicho kitu hakipo. Siwezi.
Unajua Bwana Morris, ni kweli ni haki kwako kumlaumu Bwana Mibuku kwa kile ambacho alikutendea. Lakini ukizingatia sisi kama binadamu ilivyo kawaida, jinsi yeye alivyoachiwa malezi ya wadogo zake, kwa kile yeye alichokifanya aliona kwamba kwenye akili yake yuko sahihi. Kwa sababu tukichunguza hata mahusiano yako na mdogo wake yalianza kama vile ni siri fulani. Maana sasa mdogo wake hakuwakilisha vizuri huu utambulisho, na pia Bwana Mibuku alivyokuchukulia kama kijana mgeni asiyekuwa na thamani, na kwa upande wake anasema kwamba alikosea. Lakini sasa tayari ni binadamu ishakosea, na kawaida ya binadamu hakuna aliyekamilika, mkamilifu ni Mungu peke yake. Na mwisho wa siku alikuona ufai, kile ulichokuwa unakihangaikia kwao ni dada yake awe mkeo, kumbe na yeye inabidi aingie kwenye maisha namna ile, anajikuta pia na yeye kumbe anayemtafuta mwenzake ni dada yako. Sioni kama kuna haja tena ya kuendelea kubaki na kinyongo mioyoni. Cha msingi tu hiyo ni sehemu ya maisha, imepita, umepita kwenye majuto na misukosuko. Mimi nachokusii tu msamee Bwana Mibuku, haya mambo myamalize, tuendelee na maisha mengine. Huu ni kurasa mwingine.
Mimi mdogo wangu naondoka naye. Simwachi. Mbaya mbaya. Maana Vibuku mambo aliyofanya hayastahili kabisa. Siwezi kumwacha mdogo wangu. Wala hata mimi siwezi kukubali aolewe na huyu.
Kaka sikia basi. Msamehe, hakuna binadamu asiyesamehe. Hadi maandiko yenyewe yanasema samehe sana mara 70, msamehe ni binadamu na yeye mwenyewe
Yaani dada, ungelijua alichonifanyia, usingemtetea. Maana mimi ndo najua machungu nilionayo, maumivu ambayo nimeshayapata hapa kijijini.
Samehe.
Mr. Morris, unajua sisi tulipokuona mara ya kwanza tulikuchukulia yani mtu kama vile mkimbizi, ueleweki, ila kwa hili msamee ndugu yangu, maana tulikuwa tunashindikiza, yani tulikuwa hatukuelewi, hatujui yani wewe unatokea wapi, unaelekea wapi, ila sasa hivi tunaona kama vile undugu unakuja. Sasa ukijaribu kutoa msamaha itaeleweka, italeta undugu mzuri.
Yaani nyie mnataka ya kwenu yawe mepesi sana kuliko ya wenzio. Tena wewe, tena unyamaze kabisa wewe. Usinipande kichwani ujue.
Amna. Unajua sisi ni binadamu na kukamilika kwa binadamu lazima akosee. Uwezi ukajua huenda ule kukudhulumu wewe, kukufanyia matendo mabaya ndio kukamilika kwetu. Sasa ukisema hivyo kwamba ya kwetu tunataka ya nani yawe mepesi, sio hivyo. Maana wewe huyu ni ndugu yake huyu na huyu ni dada yako. Sasa ukisema kwamba mlete nani migongano haitoeleweka.
Sasa Bwana Morris, kwa niaba yangu mimi naomba umsamehe. Umsamehe kwa sababu yeye ni mwanadamu kweli, kama hawa wenzangu walivyokuwa wameshaongea. Mwanadamu lazima awe na mapungufu yake, ila kwa sasa hivi kwa mambo niliyosikiliza, kwa sababu na mimi niko nimeitwa mahali hapa kwa ajili ya hiki kitu, na mimi tayari kwa ameshanifanyia kazi, naomba umsamehe. Tena mimi kwa upande wangu na mimi naomba unisamehe, kwa sababu na mimi wakati kazi inaanza ulianzia kwangu, kuna sehemu nilikosea, na mimi naomba unisamehe. Samahani kwa hilo. Kwa hiyo namuombea Mr. Bibuku, naomba umsamehe ili mjenge undugu, na undugu unaweza ukazidi kabisa, uzidie hapo, kwa sababu ishakuwa karibu Unaendelea kuwa umeshaingia kwenye familia yetu, tunakukaribisha sasa. Tunaomba utusamee sisi kama tumeshakosea. Najua tumeshakosea, naomba utusamee. Na kama ni hivyo, naomba na mimi nasisitiza kwamba hata naomba urudi kazini kwangu, nikurushie kazini ufanye kazi, kwa sababu ushakuwa mtu wa nyumbani.
Sasa nashindwa hata niongeeje. Yaani napitia wakati mgumu mpaka nashindwa kuwa na maamuzi. Lakini naona haya mambo ni ya kawaida tu. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo mimi kwa moyo mmoja nimekusamehe bwana Vibuku. Kwa hiyo sina budi kukusamehe bwana Vibuku. Nimekusamehe kwa moyo mmoja tu. Au unasemaje dadangu?
Asante sana kaka.
Shukrani sana Bwana Morris. Mungu akubariki.
Asante sana.
Shukrani sana.
Mimi kwangu sina kinyongo.
Aise, shukrani sana bwana. Shukrani sana, Mungu akubariki.
Yaishe.
Asante sana.
Yaishe.
Asante sana. Karibu hapa nyumbani.
Kikweli sifurahi hali hii, ila ninashukuru niko hai, maana aliyeniumba yuko hai, naamini atanibariki. Ila siwezi kufuru wala siwezi hukumu, ila ninashukuru Mola wangu aliye juu. Wapo wananipenda, wengi wananitenga, sina pesa masikini naonewa na watu, ila maisha kwangu ni kama funzo. Yote haya naamini yatapita, ila maisha kwangu ni kama funzo, naamini haya yote yatapita. Mimi atanibariki, ila siwezi kufuru wala siwezi hukumu, ila ninashukuru Mola wangu aliye juu. Wapo wananipenda, wengi wananitenga, sina pesa masikini naonewa na watu, ila maisha kwangu ni kama funzo. Yote haya naamini yatapita, ila maisha kwangu ni kama funzo, naamini haya yote yatapita.